Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Na nikwambie tu kwamba sisi tunathamini sana uwepo wako, ndio maana jukumu letu linabaki kuwa lile lile kwenye ubora zaidi la kukupasha habari za michezo na burudani. Sasa kwenye soka la Tanzania imeandikwa historia mpya ambayo inahusu Young Africans kutwaa taji kwa mara 30 kwa upande wa soka la Tanzania, huku ikiwa ni mara tatu mfululizo katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na nikwambie tu kwamba Young Africans wametwanga Mtibwa bao 3-1, mechi ambayo imewawezesha wao kuwa mabingwa. Sasa mara baada ya kuwa mabingwa bana, sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally naye pia ametoa neno. Amesemaje? Kabla sijakwambia chochote ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi tu. Sasa na ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza neno subscribe kwa kuletea someka subscribe ukiambatana na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo, mtazamaji wetu wa Umela Media. Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports, ameona isiwe tabu sana, ameamua kuthibitisha wazi kwamba kwa hivi sasa Simba Sports inapambania nafasi ya pili katika ligi ya NBC Tanzania bara, na hivyo anawapongeza Young Africans kwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na kujiandikia tiketi yao mapema kabisa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaokuja. Ahmed Ally amesema kama Simba Sports kwa hivi sasa jukumu walilonalo na wao ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapambania nafasi ya pili ili na wao waweze kukata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu hivi sasa upo mpinzani mkubwa sana kati ya Simba pamoja na Azam katika kuipambania nafasi ya pili. Na kama Simba maana yake kama watashindwa kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, basi watajikuta wapo kwenye kombe la shirikisho, kombe ambalo baadhi ya watu wanaamini kwamba limefutwa, lakini mimi nikwambie kwamba hili kombe bado lipo. CAF wenyewe bado hawajathibitisha kwamba wameliondoa hili kombe. Kwa hiyo kwa hivi sasa bado ni mjadala tu upo kwamba kwa hivi sasa, je, inawezekana ikabaki michuano miwili kati ya African Football League pamoja na Champions League? Lakini vile vile kwa sababu maamuzi hajatolewa na CAF mpaka hivi sasa, taarifa rasmi ni kwamba kombe la shirikisho bado lipo, na kama Simba atashirika nafasi ya tatu, maanake atakwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatwaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa upande wa Young Africans wenyewe kwa hivi sasa ni mwendo wa shangwe tu, kwa sababu wenyewe wametwaa taji la ubingwa wakiwa bado na mechi tatu mkononi. Simba nao pia wamesalia na mechi tatu mkononi, mechi nne of course. Kama watamaliza mechi ya Dodoma, maana yake watasalia na mechi tatu kama ilivyo kwa Azam. Kwa hiyo hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara mambo ni moto, mambo ni fire. Unazungumzaje? Simba anaweza katoboa mbele ya Azam kwenye nafasi ya pili? Na je, ubingwa wa Young Africans mdau wa soka, wewe unaozungumzaje? Niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitasoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.